Siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, kuna baadhi ya maneno ambayo Hamisa aliandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat, na watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba ni nani amemuuzi Hamisa, kwa sababu mara kwa mara ukiingia kwenye Snapchat ya Hamisa utakutana na vichekesho vya hapa na pale. Lakini siku ya juzi Hamisa uvumilivu ulimshinda na akaandika maneno kama ifuatavyo. Kwanza kabisa kuna screenshot ambayo alipiga na akaiweka pale kwenye Snapchat, akaandika kama ifuatavyo. Akasema, jamani, ninaomba message kama hizi zikome kabisa. Huyu shabiki alimwandikia Hamisa maneno yafuatayo. Alisema, Hamisa, mimi nina shilingi milioni 2, basi kama itawezekana basi tufanye ule mchongo. Huyu shabiki alimaanisha kwamba anaweza kufanya tendo la ndoa na Hamisa Mobetto pale akiwa na shilingi milioni 2. Hayo ndio mawazo ambayo shabiki alikuwa nayo na Hamisa Mobetto hakuyapokea vizuri kabisa moja kwa moja. Akasema kwamba ninapokea message kama hizi nyingi sana na nisingependa ziendelee kabisa, lakini pia kuna baadhi ya watu mnanitumia picha chafu, mnanitumia picha ambazo hazipendezi. Hivyo pia ningeomba kila mtu ambaye anatuma picha kama hizo nisingependelea kuziona tena kwenye meseji zangu za Snapchat. Hayo ni maneno ya Hamisa Mobetto. Inaonekana anasumbuliwa sana na wanaume. Kuna baadhi ya wanaume ambao hawana heshima, wanamtumia picha chafu Hamisa, huenda wanahisi kwamba huenda anaweza kuingiliwa na tamaa na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba wana pesa kiasi fulani ili waweze kufanya tendo la ndoa na Hamisa Mobetto. Hamisa anasema kwamba hiyo tabia haitaki tena kuiona na asingependa kuona vitu kama hivyo vinaendelea kupitia Snapchat yake. Lakini pia leo hii kuna picha nzuri tu ambayo Hamisa ameiposti, na picha hii ameiposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Pale chini kuna comment ya shabiki inasema maneno kama ifuatavyo. Shabiki anamwambia Hamisa, wewe unafunga ndoa lini? Kwa sababu hivi karibuni tumejionea harusi ya Billnass pamoja na Nandy, sasa hivi tunasubiri ndoa yako wewe. Hamisa ndani ya kipindi cha miaka miwili amehisiwa kutoka na Rick Ross, lakini pia amehisiwa kutoka na Fred Vunjabei na vile vile amehisiwa kutoka na Diamond Platnumz. Hivyo mpaka sasa hivi hatujajua mpenzi wa Hamisa Mobetto ni nani, lakini kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda bado yupo katika mahusiano na Rick Ross, na kwa bahati mbaya sometimes unaweza ukaona video mbalimbali za Rick Ross akiwa na wanawake wengine huko Marekani wanakula bata vizuri tu. Hivyo hatujajua kwamba sasa hivi Hamisa yupo katika mahusiano au hayupo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini mashabiki wanahitaji Hamisa kufunga ndoa au Hamisa kuolewa kwa sababu wanahisi kwamba umri wa Hamisa kuolewa umefika. Sasa hivi Hamisa kiumri anaweza akawa na miaka 26, 27, na hivyo watu wengi wanahisi kwamba huu ni muda sahihi kabisa wa Hamisa Mobetto kufunga ndoa. Hivyo comments ni nyingi sana na mashabiki wengi sana wamemtaka Hamisa atulie na kufunga ndoa kwa sababu sasa hivi kadri ambavyo siku zinazidi kwenda na umri unazidi kukimbia kwelikweli, basi wamesema ni vema sana kwa Hamisa Mobetto kufunga ndoa sasa hivi. Haijalishi na Rick Ross, haijalishi na Diamond Platnumz, wanahisi kwamba ni bora muda huu kufunga ndoa. Ni muda sahihi kabisa wa Hamisa kufunga ndoa. Asante sana. Hapo chini kuna sehemu yako ambayo utaweza kuandika komenti yako, lakini pia kwa chini hapo kuna alama kengele, utabofya alama kengele ni baada tu ya kuminya neno subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.